Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Mwinue Yesu kama mwana wa Adam. Ikiwa ni Machi 1, somo linasema Kristo alijitwalia asili ya mwanadamu, naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana 1 mstari wa 14. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa ajili ya masomo haya. Asante kwa kutuwezesha kufikia Machi 1 leo. Baba, tunajikabidhi kwako, tusaidie, tufundishe, tueleweshe, tuyaishi yote sawasawa na mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kama mtu anayeelewa somo lake, Yohana anaonesha uwezo wote kuwa ni wa Kristo na ananena kuhusu ukuu wa enzi yake. Anaonesha mwako wa miale ya Mungu ya ukweli wa thamani kama nuru kutoka kwenye jua. Anamwasilisha Kristo kama mpatanishi pekee kati ya Mungu na wanadamu. Fundisho la Kristo kuutoa mwili wa kibinadamu ni fumbo, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Hili ni fumbo kuu la ndani sana la utauwa. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kristo alijitwalia asili ya ubinadamu, asili iliyo chini ya asili yake ya kimbingu. Hakuna kiwezacho kuonesha tendo la kujishusha hadhi kwa Mungu kama hili. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yohana anawasilisha somo hili la ajabu kwa usaili mkubwa hivi kiasi, ili wote wapate kuelewa wazo lililowasilishwa na kuangaziwa nalo. Kristo hakuchukua hali ya ubinadamu kama kiini macho, aliichukua kwa hakika. Alikuwa na asili ya kibinadamu kwa hakika, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Alikuwa mwana wa Mariamu, alikuwa wa uzao wa Daudi kulingana na nasaba za kibinadamu. Anatajwa kuwa mwanadamu, tena mwanadamu Kristo Yesu. Paulo anaandika, kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Lakini wakati neno la Mungu linazungumzia ubinadamu wa Kristo alipokuwa duniani, pia linaongea wazi kuhusu uwepo wake kabla ya hapo. Neno alikuwepo kama nafsi ya Mungu, yani kama mwana wa Mungu wa milele, akiwa na umoja na ushirika na Baba yake. Tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano, yeye ambaye kupitia kwake mataifa yote ya dunia, Wayahudi na watu wa mataifa, kama wangemkubali wangebarikiwa. Neno alikuwa na Mungu na Neno alikuwa Mungu. Kabla ya watu au malaika kuumbwa, Neno alikuwa Mungu naye alikuwa Mungu. Mungu na Kristo walijua tangu mwanzo juu ya kuanguka kwa Shetani na dhambi ya Adamu kupitia nguvu za udanganyifu za mwasi huyo. Mpango wa wokovu uliundwa ili kuwakomboa wanadamu waliopotea, kuwapa fursa nyingine. Kristo aliteuliwa kuwa mpatanishi tangu mwanzo wa uumbaji wa Mungu, akisimamishwa tangu milele kuwa mbadala wetu na dhamana yetu. Kabla ya ulimwengu kuumbwa, ilipangwa kwamba uungu wa Kristo ungevikwa ubinadamu, mwili.
Alisema Kristo, uliniwekea tayari, lakini hakuja katika umbo la kibinadamu mpaka wakati ulipotimia. Ndipo alipokuja ulimwenguni mwetu akiwa mtoto mchanga huko Bethlehemu. Utasoma katika gazeti la The Review and Herald la Aprili 5 mwaka 1906. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba Mungu kwa ajili ya masomo haya. Asante kwa kutuongoza vyema siku hii ya leo. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Huu ni mwisho wa somo letu la Machi 1, somo lisemalo Kristo alijitwalia asili ya mwanadamu. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu